Alhamdulillah, thumma salatu ba'd wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, Mheshimiwa kaka yetu mzee wetu Sheikh Juma Mbukuzi, Mheshimiwa mwenyeji wetu ndugu yetu Sheikh Rajab Al-Kushairi, waheshimiwa wahadhiri mlioko hapa na mashekhe wote mlioko hapa, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuwezesha tena kukutana hapa baada ya kukutana kwa mara ya kwanza kumsindikiza almarhum ndugu yetu aliyetangulia, na leo tumekutana ikiwa ni mwendelezo wa kumwombea dua. Kuna kitu tunaita 40, kwamba maiti zetu wakitimiza siku 40 basi tunawaombea dua. 40, hesabu hii ya 40 ina mambo mengi sana. Rejea katika Qur'ani, rejea katika Sunna, utaona ni kwa nini 40, kwa nini hesabu ya 40 inatajwa. Sio vitu vya kuokotwa okotwa tu, kwamba kila baada ya 40 kuna nini. Hata katika nyiradi kadhaa utaambiwa, utaelekezwa zifanye kwa idadi mara 40. Ukisoma vizuri utaona mambo haya. Kwa leo ni 40 ya ndugu yetu, tukiwa tunamwombea dua, na dua ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, na sisi tumefundishwa kuombeana. Ukisoma Qur'ani yenyewe imesajili Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tumefundishwa kuombeana kwamba Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao waliotutangulia kwa imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, si kuwasamehe tu, bali hata zile hikdi na choyo na chuki usizifanye zikawa ndani ya nyoyo zetu kuwachukia wale waliotangulia. Ukiona mu'min wa Kiislamu anawachukia waumini wenzake waliotangulia akhera, huyu ana matatizo katika imani yake. Tunatakiwa tuwaombee, lakini si kuwaombea tu, hata zile chuki. Mfano, Sheikh Mbukuzi amemtaja Sheikh Riko hapa, ametangulia mbele ya haki. Mfano ukawa na chuki naye tu. Tena Qur'ani imesema lilladhina amanu, yani Waislamu wote, waumini wote. Sikwambii ukiwa na chuki na mwanachuoni aliyetangulia, ukawa na chuki na muhadhir, watu waliotumika kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, wewe ukawa na chuki nao, sikwambii utakuwa na laana kiasi gani. Sisi tumefundishwa hivyo, ni lazima tuwaombee maiti zetu. Na ukiangalia min a'mali allati tanfa'u al-mayyit, katika jumla ya amali ambazo zinamnufaisha maiti ziko nyingi. Maiti ananufaika kwa vitu vingi. Hao watakaotulisha watapata Thawabu, lakini lengo la thawabu zile zimfikie marehemu, ndio kusudio lao. Sadaqatu la, kumtolea sadaqa maiti. Sio lazima sadaqatun jaria. Unaweza ukamtolea sadaqa hii ya mpunga tukapiga, ukafanya sadaqatun jaria, ukamjengea kisima, ukajenga msikiti, ukafanya hiki na kile. Sadaqatun jaria haizuii sadaqa nyingine, zote zinahitajika kwa marehemu wetu. Sadaqatu la wa saumu la, kumfungia pia. Unaweza ukamfungia maiti yako. Mfano maiti huyu alifunga Ramadhani akaacha siku 3 au 4 au 5 kabla ya kufa, kabla ya kulipa akafa. Mawali tunatakiwa tumfungie, sawa sawa. Na hii inaitwa amalul ghaib, ni amali ambayo anafanya mwingine lakini anafaidika mwingine. Kufunga nafunga mimi, njaa nahisi mimi, lakini ananufaika maiti yangu. Ile habari ya kusema kila mtu alichofanya mwenyewe bwana, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, mafhumun khalat, kwamba hakuna kutendeana. La, amalul ghairi ipo, nafunga mimi ananufaika yeye. Lakini wal hajju la, kumhijia, si imethibiti katika sunna tunawahijia maiti zetu, ni amalul ghair. Safa na Marwa napiga mimi, Muzdalifa nalala mimi, Arafa nakwenda mimi, tawafu nafanya mimi, lakini ananufaika maiti yangu, ni amalul ghair. Kwa biashara ya kusema kwamba maiti kitamnufaisha kile alichokifanya tu, ukufa ukifanyiwa na mtu mwingine hakuna. Hapana, wanatupotosha. Qur'ani na Sunna zimetuelekeza kuombeana dua, lakini kufanyiana mambo mbalimbali. Sasa wewe maiti yako kama hutaki kuiombea dua, hutaki kuyafanya haya tunayoyafanya sisi hapa, tumeongeza pia la qiraatul Qur'an. Qur'an yenyewe ni dua. Sasa ajabu ya mambo, ikiwa saumu thawabu zinamfikia, hija thawabu zinamfikia, sadaka thawabu zinamfikia, mama yote haya Qur'ani, eti thawabu zisimfikie maiti. Yani hija na saumu na sadaka vimekuwa vikubwa kuliko Qur'ani. Inna hadha la shay'un ajib, kwamba sadaka inamfikia, saumu yetu inamfikia maiti, hija nikimhijia inamfikia, nikimsomea Qur'ani isimfikie. Huu ni wazimu mpya, unatuletea wazimu jadid, jununun jadid, ni wazimu mpya ambao ghairi maaqul. Qur'ani ndio kila kitu, eti thawabu zisimfikie maiti, lakini nikimfungia somo inamfikia, hija inamfikia, sadaka inamfikia, dua inamfikia. Qur'ani ambayo ndio kila kitu, eti thawabu zisimfikie maiti, ghairi maaqul. Alafu sisi tunaposoma Qur'ani, innamal a'malu binniyat, tunasoma Qur'an na hao waliokubali mambo haya Shafi'ia, watu wa Shafi'i na ulama wengine wanasema ni kiasi cha kusema tu, Allahumma awsil ma qara'tuhu min al-Qur'an al-Karim ila ruhi fulan fa innahu yasil. Mwenyezi Mungu, hichi nilichokisoma katika Qur'ani kifikishe thawabu zake kwa roho ya marehemu wangu fulani. Thawabu zinafika kwa sababu thawabu ni milki yako wewe. Sasa unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, malipo haya ulionipa naomba uyafikishe kwa marehemu wangu fulani.
Msalie Mtume.
Tunayemwomba hapa Karimun, jawadun, ghafurun, rahimun. Hatumuombi babu yako brother, tunamuomba Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizo. Wewe unatufungiaje milango kwamba haifiki? Tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye sifa zake ni hizo. Hatukuombi wewe wala babako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye anapendwa kuombwa. Allahu yaghdabu in tarakta su'ala wa bunayya adam au wa bani adam hina yusalu yaghdabu. Tunayemuomba hapa anapenda kuombwa. Allahu yaghdabu in tarakta su'ala wa bunayya adam hina yusalu yaghdabu. Mwenyezi Mungu anakasirika unapoacha kumuomba, lakini wanadamu wakiombwa huwa wanakasirika. Tofauti na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ukimpiga piga sana mizinga anakasirika, anachoka, hata simu hapokei. Ndio tabia za wanadamu. Getini anasema akija mwambie sipo, mwambie hayupo, mbwa mkali. Mwanadamu anachoka, lakini Mwenyezi Mungu hachoki kuombwa, ndiye tunayemuomba. Kwa hiyo tunaposoma Qur'ani hizi kwa ajili ya maiti zetu ni mambo ambayo yamethibiti. Alafu wale wanaotupinga pia tuwaambie wawe na adabu, wawe na adabu. Tumesoma sheria na tumesoma pia adabu al-ikhtilaf, adabu ya kutofautiana. Mambo haya ni mukhtalafun fi, wanazuoni wamekhtalifiana, wako waliosema la, wako waliosema naam. Sasa sisi ni wale ambao tuliosema naam, Qur'ani inamfikia maiti, khitma tukisoma zinawafikia marehemu zetu. Adabu ya ikhtilaf, kaida inasema la yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru la yunkaru inma la yunkaru المختلف فيه wa inma yunkaru almujmalu alayhi, kwamba halipingwi lile ambalo wanazuoni wamekhtalifiana. La yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujmalu alayhi, jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halipingwi, linalopingwa ni lile ambalo wanazuoni wamekubaliana wote kwamba hili halifai. Wewe ukiona jambo wanazuoni wamesema wengine linafaa, wengine halifai, hilo halipingwi. Wanaofanya wanaachwa na wasiotaka wanaendelea na yao. Sasa wewe ukisimama mtume hajafanya bid'a, mishipa ya shingo inakutoka, unawakabili Waislamu wenzako kwa namna mbaya, eti kwa sababu wanasoma Qur'ani kwa ajili ya maiti. Mwingine anawakufurisha kabisa, anawatoa katika imani. Hili ni jambo mukhtalafu fi, wanazuoni wamekhtalifiana. Kwa hiyo heshimu rai za wanazuoni wengine, hiyo ndio kaida. Ukiona mtu mishipa ya shingo inamtoka kwa sababu ya jambo la ikhtilaf, huyo ni mwendawazimu, yani hajasoma sheria, hajui Uislamu. La yunkaru mukhtalafu fi, unaheshimu kwamba hawa wameshika kauli hii, lakini wewe ukisimama tu kila jambo ni bid'a, mtume hakufanya. Nani aliyekwambia kwamba ambalo hakufanya mtume haliwezi kufanyika? Man akhbaraka bihadha? Na Qur'ani gani imesema kwamba ambalo hakufanya mtume basi na nyinyi msilifanye? Hakuna ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokuleteni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, aliyokukatazeni yaacheni. Haikusema wama tarakahu fatrukuhu, kwamba eti aliyoyaacha mtume nanyi yaacheni. Hakuna hiyo ndani ya Qur'ani. Na ndio maana kuna mambo yamefanywa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, acha khulafa, masahaba waliowafuata baada ya wale wanne, Sheria yameonekana min almahmudat, ni katika mambo yenye kushukuriwa. Bid'a, hakuna mtu anaifahamu bid'a kama Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi au al-Imam an-Nawawi, ambao ni wanawazuoni hao wakubwa. Imamu an-Nawawi katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat aliarifisha bid'a akasema, al-bid'atu fi ash-shar'i hiya ihdathun ma lam yakun fi ahdi rasulillah wa hiya munqasama ila hasanatin wa qabiha. Bid'a, maana ya bid'a ni uzushi ambao haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo bid'a imegawanyika, kuna nzuri na kuna mbaya. Unaweza ukazusha jambo likawa ni zuri na ukazusha jambo ambayo ni baya. Lile zuri linachukuliwa, na yako mengi katika Uislamu yamezushwa, hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini hii, lakini katika mizani ya kisheria yamebaki min almahmudat, yanashukuriwa. Na unaweza ukazusha jambo likatofautiana na Qur'ani na Sunna, hilo min almadhmuma, litatuhumiwa na sheria. Na ndivyo alivyosema Imamu Shafi'i, yanayozushwa yako aina mbili. Kuna ile ambayo ma khalafa kitaban au sunnatan au ijma'an, yale ambayo yanatofautiana na Qur'an, Sunna au ijma' ya wanawazuoni, hayo hayakubaliki. Lakini kuna yale ambayo yanayozushwa walam yukhalif kitaban au sunnatan au ijma'an, hayaendi kinyume na Qur'an, Sunna au ijma' ya wanawazuoni, hayo yatabaki kuwa ni miongoni mwa mambo yenye kushukuriwa katika sheria na katika Uislamu. Kwa hiyo mambo haya, si kila bid'a haifai. Wanawazuoni wamezungumza vya kutosha, lakini kubwa ambalo napenda niwaambie Waislamu, adabu al-ikhtilaf, tuwe na adabu katika kukhtalifiana. Al-ashab ikhtalafu, masahaba walikhtalifiana, al-ulama ikhtalafu, wanazuoni walikhtalifiana, walakin kanu yakhtalifuna biadabin, lakini walikuwa wakikhtalifiana kwa adabu. Leo sisi tunakhtalifiana mpaka tunatoana katika Uislamu. Usimfuate yule mubtadia, usimfuate yule khurafi, hata kuswali nyuma yako. Wanafundishwa hata wasituozeshe sisi wasoma maulidi. Mwenye kumwozesha mtoto wake msoma maulidi au msoma khitma, fahuwa murtad, ametoka katika Uislamu. Wanafundishwa hivyo, usikae naye, usisuhubiana naye, mtu wa khitma, mtu wa maulidi, usikae naye, usile naye chakula. Kwenye vitabu vyao wanafundishwa hivyo. Sasa hii si fitna mbaya imeingizwa ili kuwagawa Waislamu. Mayahudi wameingiza fitna hii miongoni mwa Waislamu ili Waislamu waendelee kuwa mapande mapande, eti kwa sababu tunasoma maulid, eti tunasoma khitma. Tuwakumbushe adabu ya kukhtalifiana. Qad nakhtalif wala naftariq, tunaweza kukhtalifiana lakini hatuwezi kutengana. Tunaweza kukhtalifiana lakini hatuwezi kutengana. Sasa walillahi alhamdu, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa nadokeza tu baadhi ya maana, lazima tutetee mambo yetu
Ndivyo sana.
kwamba hatukuyaokota, yana misingi, yana mistari, yana misingi, yana mistari. Na namshukuru sana Sheikh Juma Mkuzi, kuna jambo hapa amelizungumzia katika wale ambao walikuwa mstari wa mbele kuipiga BAKWATA ni yeye, na kwa kweli alistahili kufanya hivyo, sio yeye tu, na wengi walikuwepo.
Na walikuwa na haki ya kufanya hivyo. Kama mna chombo ambacho ni cha Kiislamu halafu hakionekani kushughulika na Waislamu, kinaonekana kazi yake ni kuharibu na kuleta ufisadi kwa Waislamu na mali zao, hata mimi mzee ningekuunga mkono, ningekuunga mkono kwamba Waislamu hawezi kuwa na chombo baraza ambalo halina mwelekeo, halijui linawapeleka wapi. Lakini kwa sasa hivi umekiri, na ni kweli toka ingie mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kweli tumeshusha hata zile pressure za hasama kati yetu, maana tuna tatizo sisi, tumekuwa watumwa wa historia, utumwa wa historia. Oh, BAKWATA kaanzisha Nyerere, sijui Kawawa, sijui Karume, kaanzisha asiyekuwa Muislamu. Sasa hoja sio kuanzisha, huu ni utumwa wa historia. Sasa hawa wapo sasa, kama Nyerere alianzisha, kaanzisha mfano kitu kizuri, hoja sio kuanzisha, hoja baada ya uanzishwaji mmefanya nini? Leo hatunaye hapa Nyerere na hao wengine walioshirikiana nao. Nyerere alishiriki kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nchi, kulikuwa hakuna budi, lazima ashiriki. Na wengine kina Kawawa, kina Karume, si walikuwa ni Waislamu na walikuwa na uchungu na dini yao. Lakini utakuta watu BAKWATA bana kaanzisha Nyerere, kile chombo sio cha Kiislamu. Huo ni upumbavu. Nyerere yuko kule akhera. Sisi kwa wakati wetu tumefanya nini? Tusimsingizie Nyerere tukaacha wajibu wetu. Chombo tunacho sisi. Kwa Nyerere ndio anatuongoza sisi kwenye BAKWATA. Huu ni upumbavu wa kupumbazana tu. Utaenda kuulizwa siku ya Kiyama, utakuwa una hoja. Au wengine wanapinga maulidi, oh, kaanzisha Shia. Hoja si alianzisha. Hoja kilichoanzishwa ni kipi? Kina uzuri gani? Kina faida gani kwa umma wa Kiislamu? Kwani sisi Waislamu hatuwezi kujifunza kwa wasiokuwa Waislamu? Uislamu haukutukataza kuchukua mazuri kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, haukutukataza. Juzi hapa tumemaliza yaumu Ashura, siku ya Ashura. Tumeipataje Ashura? Dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina fawajada al-yahud yasumuna yauma al-Ashura. Mtume aliingia Madina pale, maana kaingia Madina kawakuta Mayahudi, kawakuta Wakristo, akawakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura mwezi 10 mfungo 4. Mtume akauliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hivi siku ambayo nyinyi mnafunga Mayahudi ni siku gani hasa? Mtume anawauliza nani? Mayahudi. Mayahudi ndio wanamwambia hadha yawmun adhim Muhammad, hii ni siku tukufu. Naja Allahu fihi Musa wa qauma, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Musa na watu wake. Wa gharraqa Fir'auna wa qauma, na akawazamisha akawaangamiza Firauni na watu wake. Fanahnu nasumuhu, sisi ndio tunafunga siku hii kuitukuza. Mtume anawaambia fa ana ahaqu bi Musa minkum, basi mimi nina haki kwa Musa kuliko ni nyinyi. Kama siku hii ndiyo ambayo Musa aliokolewa akaangamizwa Firauni, nyinyi Mayahudi mnaifunga kuiadhimisha, basi mimi na Musa mimi nina haki zaidi. Fasama, Mtume akafunga, wa amara an-nasa bisiyami, na akaamrisha watu wafunge mwezi 9 mfungo 4. Hilo tumelijifunza kwa nani? Tumejifunza kwa nani? Mayahudi ndio wamemwambia Mtume, yeye alikuwa hana habari hiyo. Haya, tuseme kwamba hii ya kuanzisha tumeikuta kwa Mayahudi brother, hii hatuitaki. Tunaweza kusema hivyo? Hatuwezi. Sio kila linaloanzishwa na asiyekuwa Muislamu.
Halifai katika Uislamu. Muislamu anaweza kujifunza. Alilmu dhalatul mu'min ainama wagadaha, au alhikmatu dhalatul mu'min ainama wagadaha akhadhaha. Elimu, hikma, mu'min wa Kiislamu anaweza kuichukua kwa mtu yote. Na ndio maana tunakwenda shule tunasoma, mwalimu John, mwalimu Esther, unakwenda hospitali daktari Magdalena, daktari Peter. Wala huwezi kusema kwamba haifai. Utatuharibia Uislamu brother, haiko hivyo. Haiko hivyo. Ni lazima tusome vizuri, watu wasituharibie Uislamu wetu. Dinu samaha, dini nyepesi, dini ya uvumilivu, dini ya usamehevu, ndio Uislamu. Dinu insania, dini inayokubaliana na hali zote. Sasa baraza ni letu sote Waislamu. Ni kweli kibaya lazima kisemwe, lakini kizuri ni lazima kipongezwe. Kwa Sheikh Mkuzi, mimi nakushukuru. Na wakati ule mimi nilikuwa wakati ule, pengine ungewaambia hao wahadhiri wa sasa hawa nilikotokea. Sheikh Hussein, sijui unajua bwana.
Najua sana.
Wengine wanaweza kutuona tu madarweshi. Tuna mambo mengi tumefanya kwa ajili ya Uislamu.
Sana.
Tushabiduka tikitaka zile za Sheikh Omar Bashir.
Sana.
Ukuta ule tusharuka.
Sana.
Hatukuwa mabwege.
Kweli.
Wakati wazee wetu wao wakisimama kina Sheikh Qasim bin Juma kina nani, tulikuwa nyuma yao.
Sahihi kabisa.
Mrema huyu na fujo zake alizowafanyia Waislamu.
Naam.
Naye atakuta jaza yake kule.
Naam.
Sisi ndio tulikuwa vijana wao hao.
Kabisa.
Na kamwe asijalie kuwa ni hufratun min hufari niran.
Amina.
Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.